Hii ni nyumba ya michezo. Mimi ni Karibu Mashaka, nikukaribishe mwanamichezo tuweze kuangazia yale ambayo yanazungumzwa kunako medani za kimichezo, nikiwa na mdau lakini pia mchambuzi wa soka Bwana Side ambaye tunaenda kuangazia mawili matatu kuhusiana na klabu ya Simba. Ikumbukwe imemtangaza rasmi fullback ya kulia Kelvin Kijili. Sasa tunaenda kuzungumza kuangalia namna gani, vipi kiufundi imekaa vipi. Nipo naye hapa Shide, mambo
Poa, kwema.
kwema, harakati zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Bana, kabla dirisha lijafungwa la usajili, wekundu wa Msimbazi Simba wanamtambulisha Kelvin Kijili kutoka Singida Fountain Gate. Hebu kwanza tunataka tufahamu na wana Simba pia wafahamu na wadau wa soka wafahamu ni usajili wa aina gani na unaweza kuwa na tija kiasi gani kunako klabu ya Simba.
Ki uchezaji Kelvin Kijili ni fullback mzuri ambao ukizungumzia ndani ya Tanzania hii kwa wachezaji ambao walioperform katika upande wa kulia fullback ni Lusajo Mwaikenda na Kelvin Kijili ambao ndo wanaonyesha performance ya hali ya juu ambayo ilikuwa inapatikana kwa Shomari Kapombe miaka 5 nyuma, ambao Kelvin Kijili na Lusajo Mwaikenda ni fullbacks ambao wana kila sababu ya kuwa mafullback wa kisasa ambao wana uwezo wa kushambulia na kuzuia. Hivi ni vitu ambavyo kwa kariba ya wachezaji wa kileo lazima wawe navyo kwa kupata ule muunganiko wa katikati ya kiwanja juu na chini. Cause hawa ndo wanakuwa kama mawinga ambao wana uwezo wa kupiga zile free kicks, wanazungumza ni mipira iliyokufa, tunazungumza cross, tunazungumza na kutengenezea nafasi, kwa sababu asilimia kubwa kama fullback namba 2 ana asili ya midfield, wengi huwa wanavutika ndani. Hiyo ukiangalia kwa Kelvin Kijili ipo, ana uwezo wa kuvutika kama namba 6. Hawa ni wachezaji ambao ni wepesi, wana akili nyingi na kutumia miguu yao ipasavyo katikati ya kiwanja au pembezoni mwa kiwanja. Kelvin Kijili ni mchezaji ambaye kwa age yake na umbo lake na namba anayocheza ni sahihi, ila kwa angalizo, je, ataenda kuonyesha nini Simba Sports kwa nafasi ambayo anaocheza Shomari Kapombe? Matarajio makubwa kwa usajili wa Kelvin Kijili, niliamini Shomari Kapombe anawapisha vijana, anabaki Israeli Mwenda na Kelvin Kijili, lakini naona bado Shomari yupo. Kwa uchezaji wa Kelvin Kijili ni nafasi sahihi sana kwa yeye kusajiliwa Simba Sports, kwa sababu ni muda mzuri na akafanya timing nzuri ya kwenda kucheza. Mimi naamini anaingia moja kwa moja katika first 11 ya Simba Sports, kwa sababu Kelvin Kijili ana kila sababu ya yeye kuanza, kwa sababu ya age, umbo lake na position anaocheza. Kumchallenge Kapombe ni rahisi sana.
Ukitazama katika nafasi ambayo anacheza anahudumu Kelvin Kijili mwenyewe ambaye tayari ni mwana Msimbazi, yupo Shomari Kapombe kama ulivyosema awali, lakini yuko Israel Patrick Mwenda. Unafikiri ni kitu gani ambacho kimekufanya useme kwamba Kelvin Kijili anaweza kaenda kumtoa moja kwa moja Shomari Kapombe, lakini pia ukizingatia kwamba Israel Patrick Mwenda naye akipewa nafasi huwa anamchallenge?
Kwa Israeli na Kelvin Kijili, hii ni bato jingine, kwa sababu mwenye namba ambaye alikuwa yuko typical fullback namba 2 ambaye anaanza Simba Sports ni Shomari Kapombe, lakini nazungumzia Kelvin Kijili kwa sababu Kelvin Kijili ana uwezo wa kumchallenge Israel Mwenda. Umbo la Israel Mwenda linashindwa kumbeba kwa sababu weight yule ni mfupi, lakini Kelvin Kijili ni mrefu na ana spidi, ana akili, ana maarifa na ana uwezo wa kuamua tunakwenda au tuna sit. Israel Mwenda ni mzuri, lakini hawezi kumuingia Kelvin Kijili, japokuwa yeye alituonyesha Israel Mwenda kwa sababu ya wao jinsi performance zao. Kelvin Kijili kapata muda mwingi sana wa kucheza tofauti na Israel Mwenda. Kelvin Kijili kapata hadi national team na katuonyesha. Kwa hiyo kuna sababu ya kusema kwa nini Kelvin Kijili weight yake na jinsi anavyocheza kwamba ina behave kusema kwamba yes, huu ndio fullback ambao kwenda naye. Na kwa Shomari Kapombe Ukiachana na age kwamba naye amechoka, anahitaji muda mwingi wa kupumzika. Wametumia msimu, yani katika misimu takriban mitano, fullback namba 2 ni Shomari Kapombe. Hatuwezi kudharau uwezo wake kwa sababu alichokicheza si tumekiona, ila kwa sasa kutoa yeye kama kuwa kama mwalimu kwa wale wanaomfuata, yeye ni mtu mzima, kuwaelekeza namna gani ya kucheza, jinsi gani ya kudominate kwa miaka 5 kaweza. Yani hii ni nafasi sahihi ya yeye kuwapa madini hawa wanayekuja ili wao waweze kuperform vizuri katika hiyo nafasi na kwa level kubwa kama alofikia Shomari Kapombe.
Miaka 3 kwa Kelvin Kijili akiwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Pasina shaka Simba kuna kitu ameona kwake.
Sahihi kabisa, nilivyomsema Kelvin Kijili ni maana yake sikukosea, kwa sababu pia hata namba zake zinambeba. Namba zake zinambeba za uchezaji, namba zake zinambeba kwa jinsi alivyo perform kwa huo muda ambao alikuwa na Singida. Ina behave yeye kuingia indirect kuchukua namba 2 na kuanza moja kwa moja Kelvin Kijili.
Nafikiri Simba wametazama nini kumpa mkataba miaka 3 na si miwili?
Hicho ni kitu ambacho ni extra mind, kwa sababu hawa ni future. Age yao inaruhusu wao kuendelea kubakia ndani ya Simba kwa hata miaka 5, si mitatu tu. Kwa sababu hawa si wa kuona leo, ni wa kesho na kesho kutwa. Kupata mwalimu mzuri, kuamini uwezo wa mchezaji na kuthibitisha mchezaji mwenyewe kwa kuonyesha kitu kizuri uwanjani. Mpira hauongopi, numbers ndo kila kitu. Sasa hivi watu watakujaji kama striker kwa numbers, unafunga kiasi gani. Wewe kama midfield wa kushambulia unatengeneza nafasi kiasi gani au unafunga kiasi gani. Winga naye vivyo hivyo, hata midfield ya kukaba, hata center half, hata fullbacks zinahitajika wewe jinsi unavyotudeliver kile kitu uwanjani, na sisi ndio tutapokupa credit ya kusema wewe ni chaguo sahihi kuingia pale kwa age yake na kwa, yani sio tu kwa age. Tukiangalia taifa nzima kuna fullbacks wengi wanacheza, lakini kwa sasa ukizungumza namba 2 utazungumza Lusajo Mwaikenda na utamzungumza Kelvin Kijili. Hakuna wengine ambao wanaweza wakafit katika ile level ambayo aliotoa Shomari Kapombe 5 years. Hawa ndio ambao tunawategemea na ndo matumaini, Kelvin Kijili na Lusajo Mwaikenda. Kila wanavyozidi kupush ndio watatuonyesha kwamba wao ni fullbacks wa aina gani katika nchi. Nafasi yangu kubwa ipo kwao, kuwaona kwa muendelezo zaidi, si miaka 3 kwa Kelvin Kijili, naiona hata miaka 5 extra anaweza akawa mbadala mzuri wa Shomari Kapombe.
Ukitazama namna ambavyo Simba amefanya usajili pia. Sasa hivi timu ipo Egypt chini ya kocha mkuu sasa Fadlu ambaye amechukua kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa muda ambao amesajiliwa Kelvin Kijili, timu imeshafika kwa kuta wenzao kule, pengine haiwezi kumpa nafasi ndogo ya kuchelewa kuaminika kutokana na yeye kachelewa kwenda kujiunga na kambi.
Hapana. Kipaji hakijifichi. Kipaji kinakuwa kiko clear kabisa. Kipaji kinakuwa hakijifichi. Kipaji kinakuwa kinaonekana kutokana na wewe unachotuonyesha. Kelvin Kijili anaweza akawa ametumia muda mchache kwenda kukaa katika pre-season, lakini position za nyuma zinakuwa hazihitaji sana maneno mambo mengi, kwa sababu position ya kukaba ni kuangalia line yako inaendaje ya nyinyi mnaokaba mstari wa mwisho. Goalkeeper ni mtu ambaye wa kwanza kuswitch, nyinyi mnatakiwa mtembee vipi katikati ya nyinyi na yeye. Center half yeye anakuwa ndo jicho la pili kuangalia ukuta wake umekaaje. Kwa hiyo kwa fullbacks hamna tatizo. Yeye ni rahisi kuonyesha kiasi gani ana uwezo kutimiza majukumu yake kama fullbacks. Nikikuhitaji uende juu utakwenda kwa kiasi gani na kwa kurudi kwa uharaka wa kiasi gani. Nikikuhitaji wewe ubaki, unabaki kwa kunipa kitu gani. Kwa hiyo inahitajika wewe uonyeshe 100% ya uwezo wako uliokuwa nao na kwa uhitaji wa majukumu. Sitaki kuamini kwamba Kelvin Kijili hata kama kachelewa, mwalimu atashindwa kumpa nafasi ya yeye kuonyesha alichokuwa nacho. Ni mwalimu mpya, ni wachezaji wapya kwa mwalimu. Wachezaji wote kwa mwalimu ni wapya, kwamba wao hatahitaji kuwaona kiasi gani watacheza na nani atamridhisha ampe nafasi aende naye katika timu yake. Kwa hiyo hiyo sio tija kubwa kwa nini yeye kachelewa, kwamba yeye anatakiwa aonyeshe alichonacho. Mimi nimechelewa, lakini nina siku 2, ninapopewa nafasi nitaonyesha Kwamba mimi ni mtu wa design gani au fullback wa design gani, kwa sababu hawafanani. Uchezaji wa Israel Mwenda na Lusajo hawafanani kabisa. Sasa mwalimu ataona kama nani nitaanza naye na nani atasubiri, nani mzuri nikienda naye dakika 90, nani mzuri dakika 45. Kwa hiyo ataangalia uwepesi wake yeye, wapi wa kumfanya Kijiri awe bora na wapi wa kumfanya Israel Mwenda awe bora. Na hii ni challenge nzuri kwa sababu Israel Mwenda atakuwa delay kwa kuamini kwamba nimeletewa mtu kazi. Shomari Kapombe naye atakuwa delay, ataamini kwamba walioletwa ni vijana wanaweza kuni challenge zaidi ili nikakosa hii namba. Kwa hiyo hiyo ni opportunity ni nzuri kwa watu wote watatu, Israel Mwenda, kwa Shomari Kapombe na huyo Kelvin Kijili.
Muda ambao amesajiliwa dirisha kubwa la usajili, ametokea klabu ya Singida Fountain Gate ambayo si klabu kubwa sana hapa nchini bali ni mid-table team. Unafikiri pengine pre-season ambayo anaifanyia kule Misri akiwa na wachezaji wote tofauti na mchezaji anayesajiliwa dirisha dogo ambapo anaingia moja moja kwenye timu, inaweza kumsaidia vipi kuondoa ile pressure katika timu?
Kwanza kabisa kujitambua wapo sehemu gani, wanatakiwa wafanye nini na kwa nini wapo, especially kwa wale ambao wachezaji wanayekuja walioaminiwa na waje kuonyesha vitu vizuri, nikimaanisha kwamba kwa type ambazo zilizosajiliwa Simba, hawa wote ni average players, wametoka katika timu ambazo zingine hazijachukua ubingwa, siko nafasi za chini, nikizungumzia katika zile top 5 hazipo, lakini kwamba tuzungumzie na jicho la usajili la huyu pointer wao, namaanisha ni huyu scout, amekusudia nini au ameona nini kwa wale ambao waliwaona na mpaka akawaleta. Hiki ndio kipindi kizuri cha kuangalia kikosi gani kitaanza na nani ataperform vizuri kwenye mazoezi ili waende katika mechi, kwa sababu mazoezi ni kila siku, mechi ni siku moja tu. Haijalishi wewe katika mazoezi una perform kiasi gani, lakini uwanjani unaweza ukaletwa ukatoa kitu tofauti, na ndio utakuta utasikia mwalimu, kwa nini anamng'ang'ania yule mchezaji acheze sana na wakati hatuonyeshi. Pengine kuna vitu extra anavyo yule jamaa, ndio maana mwalimu anamuamini zaidi. Sasa nategemea kuona ile maturity ambayo ya wachezaji waliokuwa pale kuonyesha kila alichokuwa nacho, na sisi tukasubiri kuona mwalimu atadeliver nini kwenye macho ya nyama. Ndicho tunachokusudia. Kucheza ni moja, kuperform.